Siku ya kwanza ya kuanza maonyesho haya makubwa kabisa ya kimataifa ya utalii ambayo yamejulikana kama Karibu Kili Fair 2024 ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya magereza nje kidogo tu ya jiji hili la kitalii, pamoja na washiriki wengine, lakini Miracle Experience nao wapo uwandani.
Tunashukuru Mungu, tuko hapa kwa mara nyingine tena. Huu ni mwaka 2024, tunashukuru na mwamko huko mkubwa. Tunamshukuru Mama Samia kwa kufungua nchi na kuitangaza nchi.
Pengine kwa haraka haraka, Miracle Experience ndani ya Karibu Kili Fair 2024 mmekuja na kitu cha namna gani tofauti na mwaka jana ambacho kitakonga nyoyo za wadau wenu?
Kwa mwaka jana tulikuwa tuna wateja wengi, kwa hiyo tukasema mwaka huu tuongeze capacity, kwa hiyo tumeongeza balloon. Tuna basket ndogo hapa, watu wanaweza kuja kuona jinsi unavyoingia na moto unavyowashwa kwenye balloon. Yeah, na tuna mambo ya Zanzibar, tumekuja na submarine, semi submarine, haizami chini ya maji, lakini unaweza kwenda kutizama samaki na vitu vilivyokuwa chini bila kuroa.
Yote kwa yote, tumia nafasi hii kuwakaribisha wadau wenu katika banda lenu kuja kutizama fursa na pengine huduma ambazo mnazitoa kama Miracle Experience, ikiwemo kuruka na baluni ambapo Mtanzania au yoyote ambaye atatumia baluni hii anaweza kuiona mara mandhari nzuri ya eneo ambalo anaruka.
Kabisa, karibuni sana Watanzania, watu wa East Africa, watu wa nje, watu wote karibuni sana. Chukueni fursa hii, tuko hapa Arusha, njooni mtuone sisi, muone wadau wengine kwenye sekta ya utalii. Ni wakati mzuri sana kupata fundisho na kuongeza elimu katika hii sekta, kujua kitu gani ambao kinaweza kufanyika katika Tanzania. Tunaruka Tarangire, tunaruka Serengeti, maeneo yote ya Serengeti. Kama juzi tumeruka, palikuwa na nyumbu wengi sana. Mtaona kwenye clip zetu za social media.
Hapa ni jijini Arusha na hivi ni viwanja vya magereza nje kidogo tu ya jiji hili la kitalii, na hii imekuwa ni Karibu Kili Fair 2024, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time. Una lolote la kumalizia, Sami?
Nashukuru sana, asante na wewe pia. Kila saa uko mstari wa mbele kutangaza utalii, tunashukuru kwa hilo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.